Yesu apewe sifa. Kwa majina uniite Mfano Siribo Lebon, Pasteur Mfano Siribo Lebon wa kanisa la 8e CEPAC Betsaida Mungu la Voix. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana kwa maisha yangu. Niko mume wa mke mmoja na tunakuwa na watoto wengi. Naishi hapa Nguba, sio mbali zaidi kwa mji wa Bukavu kwa DRC. Nataka tuchangie kwa jioni ya leo maneno ya Mungu. Tutasoma kwa kitabu cha Mizali ya Sulemani alivyoandika. Tutaangalia sura yake ya 4 na aya ya 23. Mizali ya Sulemani sura yake ya 4 na aya ya 23. Tunasoma katika jina la Yesu. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kinywa cha ukaidi ukitenge nawe, na midomo ya upotovu uiweke mbali nawe. Amen. Kwa maneno haya machache nilitaka kwa jioni hii ya leo tuzungumze zaidi kuhusu neno ambayo nasema linda moyo wako. Wakati tunasema kuhusu moyo, moyo inajaa vitu vingi. Moyo ndiyo inakuwa ina centralize maisha ya mtu. Moyo ni nafasi ambako mtu anapashwa kupalinda vizuri sana. Ni mahali ambako hakupashwe kuingia vitu kutoka nje. Huyu mwandishi wa hii kitabu alipofikiria kuhusu moyo, na ukiuliza waganga zaidi kuhusu moyo, watakuambia ya kwamba moyo ya mtu inakuwaka nafasi ambako inahitaji protection. Na maanisha ya kwamba wakati moyo ya mtu iko affecte, hii moyo haiko nafasi ya kuweka makonfli, haiko nafasi ya kuweka mambo mabaya. Sababu gani? Unapokuwa na moyo wako haitembei sawa sawa, utajikutana ya kwamba vitu vyote ambavyo unaweka ndani ya moyo ikikuwa mabaya, mwisho wake ukienda kwa waganga watakuambia utapata magonjwa ambayo inaitwa AVC. Sababu gani? Moyo wako ulisurcharge na vitu vingi. Alafu maandiko inatuambia hapa, huyu mtumishi wa Mungu anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndani ya moyo ndimo mnakuwa chemichemi ya uzima. Alafu kwa kufanya kontrole ya akili, konfli zinakuwa za mingi sana siku hizi sababu ya siri zenye kubakia ndani ya moyo. Iko bahati mbaya kama jamaa, bibi na bwana wanaweza kuishi na ndani ya mioyo ya kila mmoja anaweka vitu visivyokuwa sawa. Ndani ya moyo wako unaweka makonfli, vitu vyenyewe ulionaka kunakuwa miaka 10 iliyopita, wewe ungali unaviweka ndani ya roho mpaka leo. Vitu vyenyewe uliona mwaka jana ilipita, ungali unaviweka ndani ya roho yako mpaka leo. Roho yako unaifanya kuwa depo ya mabaya, wakati roho yako inapaswa kuwa nafasi yako ya kufikiria. Na kuko filosofi mmoja ambaye anasema kwa Kifaransa, anasema kama unataka kuwa na sagesse, unapaswa kuwa unafikiria yale ambayo uko unafikiria kuliko kufikiria yale ambayo umesha kuitoa zamani. Alafu moyo wa mtu unapaswa kuwa na nafasi ya kuikala kufikiri juu ya maisha yako ya baadaye, eno kufikiria juu ya mtu ambao alikukosea. Unakuwa na makae de charge ndani ya moyo, unakuwa na makonfli za mingi ndani ya moyo, na huyu alinifanya hivi na huyu alinifanya hivi. Moyo wako ikikuwa inawaza mabaya, kinachokukumba kwa maisha yako ya kesho ni umasikini itakuya. Maana unapofanya mabaya juu ya mtu mwingine ni sababu roho yako iliweka machuki, kaweka mafitina. Na hapa anatuambia kinywa cha ukaidi. Moyo ukishajaa mabaya, kinywa ya mtu inakuwa inasema tu mabaya juu ya mtu mwingine. Wewe hauna wakati ya kurefleshiri juu ya maisha yako, unapata njoo wakati ya kuanza kuwaza bienye fulani alifanya, bienye utatenda vya mubaya kuhusu maisha ya mtu mwingine.
Alafu moyo yako ukiizuia kinywa yako kusema mabaya, hapa utakuwa unapata thawabu. Thawabu gani utapata? Utakuwa mwenye heri, maana ndani ya roho yako unaepusha kutosha vitu visivyofaa. Alafu natafuta nikuambie kwa hii jioni, kwa hizi dakika chache, maandiko yanatuambia hapa ya kwamba macho yatazamayo mbele haiwezi kuwa na wakati ya kuwaza mabaya. Kwa juu uko unaona vyenye biko mbele na unatarajia maisha yako ipande juu, lakini wakati moyo wako unajaa makonfli na mengine, hautapata wakati ya kuwaza namna gani unaweza kupanda juu. Utakuwa tu unawaza bafulani bashaka kuendelea, bafulani biko hivi. Pepo ya umasikini na kukumba sababu moyo wako uko unawaza mabaya juu ya watu wengine. Alafu utakutana umasikini na kia kukumba huyu mtu mwenye moyo yake inajaa fitina, inajaa chuki, inajaa manunguniko, kuona mie Mungu anionake, mie Mungu anipendake, mie Mungu akwake hiki na hiki. Juu ya roho yako mbaya unatia bibaya ndani ya moyo. Masikio yako ukisha kuifungula uko unasikia bibaya vyenye batu walifanya, inakuumbia roho mubaya ndani yako. Alafu saa roho iko na vimba, unapata vya mubaya, unapata vya mubaya. Kesho tunakia kuangalia ule mtu alikuwaka hivi, lakini roho yake anakuwa wa kujikunja, uchawi na kukaribia, unaanza kuona hiki, unaanza kuona hiki. Alafu kupitia hii neno natafuta kuambia ya kwamba roho ya mtu, usifungue masikio yako kwa kusikia maneno ya wengine. Busutwa ya kusema sema mambo yasiyofaa, jitenge nayo. Macho yako isione mabaya. Unajua, unaweza kukua ndani ya piège, unafikiri ya kwamba vyenyewe unaona binafaa kuona. Unajua kuko secret ya vitu tatu, hii inabidi uijue. Ya kwanza unachokiona, ya pili unachokisikia, ya tatu unachokisema. Kama unapenda maisha yako iwe yenye heri siku zote, zuia macho yako kuona kila kitu, zuia masikio yako kusikia kila kitu, zuia ulimi wako kusema kila kitu. Hivi njo binakuwaka bina affecte moyo. Byenye macho iliona njo bitakia kukuletea roho ya chuki na roho ya fitina, bitakia kutuma maneno anaanza kusema yenye haifai. Byenye masikio yako ilisikia itatuma uanze kupeleleza au ikuumbie chuki ndani ya roho juu ya mtu fulani. Sikia hii mfano. Unaweza kuwa na rafiki yako mwenyewe unampenda sana, alafu kwa bahati mubaya ukasikia kwa masikio au ukaona kwa macho yako au ukasikia mtu iko na kuambia kupitia kinywa, anakuambia unajua ule mtu unakuwa unamwekea tumaini, lakini angalia anakuwa na mbinu zibaya juu yako. Saa unasikia hii maneno inakuletea roho mubaya ndani yako, inaaffecte roho yako, na hii roho yako inaacha kumchukia mtu wakati huenda ilikuwa ni mchezo walikuwa wanafanya, alafu anakia tu kuambia vile na unafikiri kama iko njoki mambo yanapaswa kukua vile. Lakini kupitia hii, kama unanisikia kwa hii jioni ya leo, Mungu akusaidie ujue kulinda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana ndani ya moyo wako ndiyo mnakuwa furaha ya maisha yako, ndani ya moyo wako ndiyo mnakuwa réussite ya maisha yako, ndani ya moyo wako ndimo Roho Mtakatifu anatembea akifanya control ya kila kitu. Mungu akubariki upate kujua kuchunga moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Amen.